Viongozi kutoka serikalini pamoja na shirika la kijamii linalotoa mafunzo kwa vijana kupitia Kiunga Youth Bunge Initiative kwenye kaunti ya Lamu wanaendeleza juhudi za kuhamasisha vijana kuhusu jinsi ya kutambua na kukabili itikadi kali na uhalifu katika kaunti hiyo. Kulingana na msaidizi wa kamishna wa wodi ya Mkomani Philip Olo, kukabili mafunzo ya itikadi kali katika kaunti ya Lamu ni njia mwafaka ya kuwazuia vijana kujiunga na makundi ya uhalifu na kutekeleza ugaidi. Kwa upande wake, mkurugenzi wa masuala ya vijana kaunti ya Lamu Edward Macharia amesisitiza vijana kujiunga kwa makundi ili kunufaika na fedha za vijana.
Tumewaonyesha ni vipi kujua zile dalili ambayo wale vijana ambao wamejiunga na itikadi kali, nini zile characteristics, ili wajue wakiwa wana interact na vijana pale nje, wajue ni ishara gani inaonyesha kwamba kijana mwenzao amejiunga na kikundi haramu, ili wakijua mambo kama hayo wanaweza engage na security agencies, wanaweza piga ripoti ili hatua ifayo ichukuliwe kabla pengine huyo kijana hajafanya maneno ya uhalifu.
Mambo ya itikadi kali ni mbaya sana, ni mambo ambayo inaleta athari, kwa mfano kama vifo, watu kupotea na mambo mengi, pia uhasama kuingia kwenye jamii. Kwa hivyo sisi kama wana Lamu County lazima tuwe mstari wa mbele, tupendane, tushirikiane, na mambo ya uadui ya ugaidi pia lazima tuipige vita vilivyo.
Mimi nitaweza kuhimiza vijana wenzangu kwamba swala la mihadarati tumeweza kuelekezwa kwamba hili linaweza kuwa linatokana na kwamba wengi wako idle. Tuweze kujihusisha hasa katika mambo kidogo kidogo kama vile ukulima, ufugaji na mambo mengineyo ambayo yataweza kuwa haswa yameweza kuidhinishwa na serikali yetu ya Kenya.
Kampuni ya